Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Isopo TV? Leo tuko kwenye kipindi chako pendwa cha question réponse ama maswali na majibu. Swali ambayo italenga marais wawili, rais aliyepita na rais ambaye ipo madarakani. Ni utofauti gani kati ambaye aliyepita na ambaye ipo sasa? Ni swali ambayo itatembea nayo kwa kila mwananchi na kila mkaaji wa hapa ili maoni yake upate kuyasikiza. Karibu.
Wa pouvoir ya Kabila na Tshisekedi, kiukweli utofauti huko, kwa sababu Kongo ambayo tulikuwa nayo wakati wa Kabila kunakuwa mabadiliko kidogo, utofauti na Tshisekedi kwa sasa. Kwa wakati wa Kabila tulikosaka solution ya kujua operation za M23 kukua Goma, lakini kwa sasa à partir ya Tshisekedi kwa leo tunakuwa déjà na solution kuhusu Nord Kivu. Na kia pili kuhusu tofauti tena wa Tshisekedi na Joseph Kabila, wakati wa Kabila watoto wazazi walisumbuka sana kwa kulipa masomo, walisumbuka zaidi, watoto wengi walikuwa hawasomi, lakini à partir ya Felix Tshisekedi watoto wengi wameanza soma, na wale wenye walikuwa hawajawahi kwenda kwa masomo kwa sasa nao wanaanza enda kwa masomo. Hiyo tukaiona kabisa kama ni utofauti ukubwa sana, ila kitu kimoja kenye ambacho hayakifanya ni taux d'échange, njo ngali inatusumbua kwa sasa, lakini kiukweli utofauti tumeuona, hizo kaa mbili zilitufariji Wakongomani.
Leo mwenye alitoka na mwenye aliingia ni juu ya uchumi kwanza ya nchi, échange kubadilika. Leo échange ilipanda mpaka uchumi nashuka sana, hata waraia wote wanalialia juu ya pesa za Kongo. Dolari inakuwa yulu sana tena sana, hatuyui ni juu ya nini. Wanatuambia kama wanatuletea mkuu wa kutusaidia juu échange, na katangaza kwa radio kama échange tashuka, lakini haikufaulu hata mpaka ti leo, na mauaji naendelea sana nchi yetu ya Kongo, hatuyui ni sababu gani.
Na kuhusu ile mabadiliko, Tshisekedi anatusaidia zaidi kucharge zimoya kuhusu watoto. Batoto kukabila tulikuwa tunalipa kwa masomo. Me hivi Tshisekedi ewane vile vyote alimaliza, alisema mie sitaki batoto bakwe wanalipa ile charge mwana ikamata en charge, bazazi tena basilipe, batoto basome bure. Antuka ile tukaona ni ya maana sana kwetu, juu ile ya kulipa masomo ilikuwa sumbua kuhusu na maisha ya huku kwetu na hali ya huku kwetu, ewa tulikuwa tunasumbuka zaidi. Ile tukamshukuru sana Tshisekedi.
Na kuhusiana na swala la amani, unaonaje za amani zamani ilikuwepo ama kwa sasa ndo ipo?
Amani zamani ilikuwa make ya hivyo hivyo, me afadhali hivi hivi make nakuwa ni bien kabisa. Akiendelelea hivi atamaliza kila
Ni utofauti gani ambayo unaona kuhusiana na rais aliyepita ambaye ni Joseph Kabila na rais wa sasa Fatshi Béton?
Umesema kama Rais Joseph Kabila na Tshisekedi kama kuko tofauti. Tumeshukuru kwanza kwa kuona kwanza Rais Joseph aliacha utawala bila shida zozote, bila kugombania uraisi, bila vita yoyote. Tumemshukuru zaidi sana, bila magumu yoyote. Na ya pili tumeshukuru amekuja na gari nyingi na amefanya mabato zinatumika na nchi yetu ya Kongo, Wakongole wanatumika. Magari alileta 500 na mabato zenye alileta ni nyingi, zimetumika hapa, wameenda wapi na wapi. Amesaidia Wakongole zaidi sana. Umenisikia? Pia na hela zake zenye alipata ziko katika Kongo, imesaidia Wakongole. Na umesema juu ya utawala wa Tshisekedi, Tshisekedi hayakawia, hayafanya miaka mingi, na tumetumania naye Tshisekedi atafanya maendeleo, sababu tumeshukuru sana kwa gisi iko anaongoza Wakongole bila fuyo yoyote.
Sa utofauti ya rais wa mbele Felix nani Joseph Kabila Na rais wa sasa Felix Tshisekedi uko kwa Kabila, kwa kweli tulikuwa na amani na kwa Tshilombo tuko na amani, lakini utofauti ni kungambo wa dolari. Wakati tuko na Kabila, dolari ilikuwa iko kuto ya 19 na 20. Manake pale nikisema 19 na 20, dolari moja tulikuwa naikamata ku 1900 ama 2000 francs, na kweli tulizoea ile hali, lakini kwa leo dolari tunakia jikuta kila batu biko na to yabo. Asasa kusisi wachuruzi inatuponda sana.
Njo hivyo to inapanda, haimaîtriser to hali kila siku inaendelea, na njo inatuma watu wanazofika. Ili kwanza ingali tatizo kabambi, na tatizo ya pili kufuatana na Kabila alifanya ile miaka mingi kumadaraka, ndio watu walikufa Ituri, lakini kwa hii miaka Tshisekedi alishafanya, tukiangalia effectif watu walikufa kwa Kabila na leo kuna kwa watu wa mingi zaidi pale wa mbele. Na ile hali ya maisha ni kufuatana hii to. Hii to ndio inaleta hali ya maisha kuwa nguvu zaidi. Kila siku leo pande, kesho pande, kesho pande, unakuta kila watu wanafanya vyabo na leta iko haifuatilii. Ndio désordre tu ile tunaona kwa hali ya leo. Sio tunaona mtu watu wakifanya kitu na leta iko inapaswa kufuatilia, iangalie kwenye watu wanazofika ni wapi. Sasa hiyo haiangalii vile. Ndio matatizo tunayo leo.
Nafikiri umeshapata kusikia mengi sana kuhusiana na maoni ya wananchi, kila kitu ambacho wamekizungumzia kuhusiana na swali ambayo ilikuwa leo. Lakini hata wewe mtazamaji pia unaweza ukaacha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na swali ambayo ilikuwa leo, na usisahau kusubscribe channel yetu ya Isopo TV. Mimi ni Felix Chabwine, aksanti na kwaherini.